Shalom mwana wa Mungu mahali popote pale unaponitazama, na leo nimekuletea moja ya unabii mkubwa sana kuhusu nchi ya Tanzania. Yapo mambo mengi sana ambayo tunayaona sisi kama manabii wa Bwana, lakini tunashindwa kuyahadisia kutokana na ule uzito ambao tunauona, kwa sababu kama tukiongea tunaweza tukaonekana kwa namna moja au nyingine, kuna namna fulani ambavyo tutawakosea watu. Lakini leo imenilazimu, nimepewa kibali hichi kuja kuweza kuyaongea maneno haya magumu sana ambayo Bwana amenisihi nije nizungumze na wewe unayenitazama na kunisikiliza. Wakati nipo katika maono, nilikuwa ninaweza kuona Tanzania ikiwa katika hali mbaya sana, na namba ambazo nilikuwa naziona pale ni 2 9 1 0, yani ina maana tarehe 29 mwezi wa 10. Na tukumbuke kabisa kwamba tarehe 29 mwezi wa 10 yako mambo mengi sana ambayo yanatarajiwa kwenda kutokea. Kuna wengine wamesema wanaenda kutiki, kuna wengine wamesema hawatoki kwenda kutiki, na tukumbuke kabisa kwamba tarehe 29 mwezi wa 10 ndio siku ambayo alizaliwa hayati John Pombe Magufuli. Lakini siku ya tarehe 29 mwezi wa 10 ndio siku ambayo Tanzania ilikuwa inaitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kitu ambacho leo nataka niende nikakwambie ndugu mtazamaji unayenitazama hapa ni kwamba nimepewa unabii huu, ni very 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 sensitive, kwamba nije niweze kuongea na wewe uweze kuchukua tahadhari ya kile kitu ambacho nitaenda kukwambia. Kabla ya kuanza kukwambia kile kitu ambacho kitatokea tarehe 29 mwezi wa 10, nikusomee andiko kutoka katika Yeremia 44 mstari wa kwanza. Anasema neno lilimjia Yeremia katika habari za Wayahudi wote waliokaa katika nchi ya Misri. Ndipo ambapo mimi neno la Bwana lilinijia katika habari za Tanzania kutokana na kile ambacho kitaendelea katika nchi ya Tanzania. Nilipokuwa nikiwatazama mambo ambayo yanatokea katika nchi ya Tanzania, mambo ya ajabu sana, nilikuwa nikiogopa sana kutokana na kile ambacho kinaendelea katika nchi ya Tanzania. Lakini moja ya kitu ambacho nilikiona, niliwaona viongozi wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yani kuanzia rais, makamu wa rais, waziri mkuu na wabunge na madiwani wakiwa wamevaa nguo za shule ya msingi. Nikawa najiuliza nini maana ya maono haya makubwa ambayo Mungu ameweza kunionyesha. Lakini Mungu akaniambia subiri kwanza, nitakuonesha kile kitu ambacho kinaenda kutokea. Nilipotazama, kumbuka kabisa kwamba unabii wa nyuma nilikwambia kwamba nimeona Watanzania wote wamevaa sare za shule ya msingi, na nikakwambia nini maana ya maono hayo. Lakini sasa hivi kitu cha ajabu ambacho niliweza kukiona ni ile hali ya viongozi wa juu kabisa kuweza kuvaa nguo za shule ya msingi. Nikawa nimeogopa sana kwamba inawezekanaje viongozi hawa wakubwa wavae nguo za shule ya msingi? Kwa hiyo hii kitu ilinipa maswali na ikanipa ukakasi mkubwa sana. Lakini Roho akanichukua tena akanipeleka sehemu kubwa sana katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambapo huwaga vinafanyika vikao vya vyama mbalimbali. Yaani alinipeleka sasa, nazungumzia jiji la pale Dodoma, ambapo tukumbuke kabisa kwamba ikulu ya jiji la Dar es Salaam imehamia pale Dodoma kutokana na awamu ya tano iliamua iwe hivyo. Lakini sasa kitu ambacho nikawa nimeoneshwa, nikawa naona kuna viongozi ambao wanafanya utafiti ni kama wamerudi nyuma katika masuala fulani ambayo walikuwa wanategemea, lakini hayakuwa haya. Kwa hiyo nikawa nimeogopa sana. Ndugu Mtanzania, nakuhimiza sana uweze kuomba, kwa sababu maono haya ni maono ya kutisha vibaya. Maono haya ni yanaogopesha, kwa sababu nilipokuwa katika maono nilikuwa nikitetemeka sana kana kwamba baridi imenipiga, lakini kulikuwa kuna jua kali, kulikuwa kuna jua kali sana ndani ya nchi ya Tanzania. Ghafla sasa nikawa nimechukuliwa na nimepelekwa juu kama kwenye mti mrefu sana, nikawa naiona Tanzania kama mtu ambaye akipanda juu sasa ya mti anaangalia chini. Kwa hiyo nikawa naiona Tanzania nzima, yani Mwanza, Kigoma, Shinyanga, sijui Songea, Iringa, Njombe, yote nikawa naiona kwa wakati mmoja. Ghafla nikaliona giza kubwa sana limetokea katika nchi ya Tanzania, lakini kukawa kuna taa moja tu ambayo ilikuwa inawaka. Nikaona kama kuna mtoto mdogo anachukua jiwe anarusha kwenye taa, na alifanya hivyo karibia mara tatu, lakini mara ya nne nikaona mtoto yule ameokota jiwe na kuirusha ile taa, basi giza likawa totoro. Sasa nikawa nikimuuliza Roho, nini maana ya giza hili? Akaniambia hii ni hofu na mashaka. Nikawa namuona mtumishi mmoja wa Mungu ambaye sitamtaja jina, akiwa amevalia mavazi kama wale ambao wanavaga TANESCO. Nikawa naona anaitengeneza ile balbu, mwanga mkali ukamulika sana. Nikawa naziona namba 2, tarehe 29, ikawa naona mwezi wa 10. Nikawa najiuliza nini maana ya hizi namba. Mungu akaniambia kuna kitu ambacho kinaenda kutokea tarehe 29 mwezi wa 10. Hicho ndicho ambacho kitaleta mwanga kwa Watanzania wote na kila mmoja atauona mkono wa Mungu. Mungu wa mbinguni akubariki sana kuelewa unabii huu, kwa sababu maandiko yanasema kadhalika mwanadamu wa mambo ya mwili anatambua mambo ya mwili, lakini kadhalika mwanadamu ambaye anatambua mambo ya rohoni huwa anatambua mambo ya rohoni. Haya niliyoongea ni mambo ya rohoni. Ndugu, Naomba uombe sana juu ya nchi ya Tanzania kwa sababu kile ambacho kinatokea tarehe 29 mwezi wa 10 bila maombi yako hatuwezi tukatoboa. Shalom shalom, ubarikiwe sana.